Haya. Mungu awabariki. Atawasalimia na afunge mkutano. Thank you very much.
Asante sana waziri. Watu wa Baringo, Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi sana kuja hapa. Unajua ni tabia mbaya, tumefundishwa kuongea baada ya bosi yako, lakini waziri, nimesikia jambo moja, nimesikia Mama Kiptoo akiitwa First Lady. So sijui, naona wewe umeoa huko kwetu na mimi nimeoa huko kwenyu. So kama Mama Kiptoo atakuwa first lady, si mimi naweza kuwa running mate? Na tumalize hiyo story, si ndio hivyo? Na si nimechapa kazi? Kwa hivyo waziri, ukifikiria hapo mbele kama hiyo maneno hiyo prophecy ikikuja, nataka kushukuru sana kwa sababu ya fursa ambayo tumepewa na nyinyi watu wa hapa, mnatakikana mrudishie Mungu shukrani sana, kwa sababu in fact sisi watu wa Kenya tunatakikana tushukuru sana watu wa hapa kwa sababu mmetupatia kijana wenyu ambaye ndio kiongozi wa hii nchi ambaye halali. Kuna State House controller hapo hivi, sijui umeona kwa mtandao, anasema wanalala saa zingine saa 9 ya usiku wakifikiria vile tutaendesha hii nchi mbele. Kwa hivyo sisi ni watu ya mkono ya rais hapa Baringo County. Ile kazi ambayo nimepewa na rais, tumeweka projects ya 17 billion Kenya shillings, ikiwemo moja hii ya hapa Kabarnet affordable housing ambayo tunaweka 1.3 billion. Tuko na KMTC tunatengenezea vijana wetu hostel hapa, pia Baringo TTI ambayo iko hapa Kabarnet pia tuna